Nikwambia nitakuwa naye Abdulkadir Seif Kudabash pamoja na Michael Yera, ila ataongezeka hapa Ally Bakari. Ally Bakari, karibu kwanza tusikie umebeba nini kwenye hicho kishikwambi chako, japo nilikuuliza ukasema sio kile cha serikali.
Ngoja kwanza nianze kwa kutoa mikono kwanza. Bwana, hatujaonana siku nyingi.
Safi, mambo yanaenda.
Tupo vizuri kabisa.
Kwanza nikupe pole mwanangu.
Ndio.
Yeah, hatukuwa na Ali muda mrefu hapa alikuwa na msiba ambao ulimsibu familia yao kiujumla, yani msiba wa babake, hivyo ndo amerejea hapa. Tukupe pole kwanza.
Asante sana bwana.
Lakini wakati unarejea, mimi tarehe 17 mwezi wa pili, ndo leo.
Ndio. Ndio leo lakini.
Ni siku ambayo pia nakumbuka na mimi niliondoka na mama yangu miaka 7 iliyopita.
Oh. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Ya, kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Karibu.
Sawa.
Umeonaje kwanza pazuri?
Alafu wewe Mangasole una siri sana ndugu yangu. Yaani hausemi kama hapa ni ukikaa yani studio tofauti nini.
Pazuri, hebu wewe tazama ile kamera. Nimekupa ile.
Ile mimi nitazame pale.
Ile ni kamera yako ile.
Bwana, au yasemi haya yote umeficha siri kwamba hapa watu wanafaidi. Na brother yetu Patrick Nyembela kumbe akisimama hapa huwa ana enjoy lakini asemi bwana, alikuwa anafanya siri.
Ile kamera yako. Ile kamera yako na ukitoka uende nayo.
Nitafanya hivyo basi. Naam. Basi tuingie moja kwa moja katika mitandao ya kijamii ama kile ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kuanzia jana mpaka leo hii asubuhi. Kama unafuatilia kipindi cha Viwanjani umeweza kushuhudia hapa alikuwepo afisa habari wa Yanga na mambo mengine. Ni kuelekea weekend ya moto kabisa kesho na kesho kutwa Tanzania tunaweza tukasema itawaka moto haswa katika jiji la Dar es Salaam. Na mtu anze na ukurasa ama ukurasa wa Twitter wa rais wa heshima huyo wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji. Yeye anawaita ama anawauliza mashabiki wa Simba, akiwauliza anasema, mashabiki wa Simba, nani yuko tayari kwa mchezo wa Jumamosi? Hilo ni swali la Mo Dewji akiwauliza, na lengo lake pia ni kuhamasisha mashabiki wa Simba kutokea katika nchi hii ya Tanzania na hata wale ambao wapo karibu na mipaka ya Tanzania kuweza kufika katika dimba la Benjamin Mkapa kesho katika kushuhudia katika ule mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca ambao tayari wamekwisha tua katika nchi hii ama ardhi ya Tanzania. Na tutoke hapo, yes, tuhamia katika ukurasa huo wa Young Africans, na hapo tutakutana na posti hiyo hapo. Na picha hapo Ally Kamwe akiwa katikati, huyo ni afisa habari wa Young Africans akiwa katikati ya mashabiki wa Young Africans. Jana walikuwa na mkutano wao pale Mbagala za Kiema. Kuna mtu anauliza katika picha ile ukiitazama kwa uzuri nini kimekosekana pale ambacho huenda kingefanya ile picha inoge zaidi na zaidi kama vile inavyoonekana.
Na amesema haachi kucheza ngoma.
Wewe Mangasole unafikiri nini kimepungua pale katika ile picha? Kwako wewe.
Ngoma ipo, wacheza ngoma ndo bado sijaona.
Wacheza wapo nyuma wale wamemzunguka Ally Kamwe pale.
Sijaona. Wanaonekana tu kirahisi kaka,
Unamshauri achukue kile cha upande wa pili?
sijaona.
Kile cha
Akispika? Hapana, yeye ameamua ngoma.
Okay.
Anasema anapenda ngoma.
Basi sawa. Na hiyo ilikuwa ni jana hiyo Mbagala za Kiemo pale. Na ukurasa wa CAF na wenyewe wameweka post kwa upande wa Twitter. Na hiyo ilikuwa ni video ambayo inahusisha saves ambazo zilifanyika katika mchezo ule wa kwanza wa Young Africans dhidi Monastir dhidi ya Young Africans ambao ulichezwa kule Tunisia. Sasa hapo wameweka save moja ya save ilikuwa ni hiyo ya Diarra ambayo huo mpira ulikuwa ni wa kurusha ukafika kwenye kichwa cha mchezaji wa kwanza wa Monastir na ukafika ukaenda tena katika kichwa cha mchezaji wa pili wa Monastir, lakini Djigui Diarra huyu kipa wa Young Africans akaweza kuifanya hiyo save, na baada ya hapo mpira uliangukia hapo chini, lakini pia mchezaji wa Monastir akapiga kwa mguu na bado kipa huyo akaweza kusave. Miongoni mwa save ambazo ukitembelea katika kurasa za Twitter za CAF kule utaweza kukuta posti hiyo. Na sasa tutoke hapo na tuhamie katika ukurasa wa Azam FC. Unajua tarehe 21 itakuwa ni siku ya Jumanne hiyo. Pale katika dimba la Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Inakumbukwa ya kwamba mchezo wa kwanza Azam FC waliibuka na ushindi wa goli 1-0, na hiyo picha ilipatikana katika mchezo huo. Hapo utamuona huyo Ayub Lianga, lakini akiwa na beki wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Shabalala huyo. Sasa shughuli hiyo inarejea Jumanne, mchezo huo Simba Sports Club dhidi ya Azam FC Pale majira ya saa 1 kamili usiku, na mchezo huo utaonyeshwa live Azam Sports 1 HD. Ni burudani za NBC Premier League zitakuwa zimepamba moto Jumanne, usikose kabisa. Lipia kisimbuzi chako mapema kabisa ili uepukane na usumbufu wa aina yoyote ya kimtandao. Naam, tutoke hapo tuhamie katika ukurasa wa Singida Big Stars. Huo hapo unamwona huyo hapo, huyo ni Deus Kaseke ambaye mchezaji huyo alipewa adhabu ya kukosa michezo mitatu na sasa amerejea uwanjani baada ya kumaliza adhabu yake hiyo. Na baadhi ya michezo ambayo aliikosa ama michezo aliyoikosa hiyo mitatu ilikuwa ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na mchezo dhidi ya Simba Sports Club na mchezo pia wa mwisho huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Ihefu. Naam, tumalizie na hiyo. Bana, huyu hapo unayemuona kwa picha kubwa kabisa huyo ni Ten Hag, kocha wa Manchester United. Alafu picha ndogo hapo ni Xavi, huyo ni kocha wa Barcelona. Hapo kuna nukuu ya Xavi, anasemaje? Anasema jana, ikumbukwe kwamba Barcelona iliikaribisha Manchester United katika hatua ya 32 bora ya ligi ile tunaita Europa League, na mchezo huo ulimalizika kwa matokeo ya sare ya 2-2. Sasa Xavi ametoa sifa kidogo kwa Manchester ambayo aliiona jana. Anasema wamecheza na dhidi ya timu kubwa barani Ulaya. Anasema anafikiri Manchester inarejea, na leo hii anasema Manchester wameonyesha aina bora ya tofauti kidogo kwao. Anasema alizungumza na huyo kocha Ten Hag, kwanza akampa hongera kwa kumwambia congratulations, kwa sababu huyo kocha Ten Hag anasema anafanya vizuri sana na Manchester United inaonekana kama vile inarudi katika ile Manchester ambayo huenda ilisahaulika.
Ile usiseme
Hayo ni maneno ya Xavi.
Umekunywa chai?
iliyosahaulika, sema Manchester ile iliyompiga Arsenal 8. Yaani ukisema moja kwa moja hii mtu anaelewa.
Ndio Manchester mbovu.
Iliyompiga 8.
Unataka kusemaje Kuda basi?
Umekunywa chai?
Bado.
Chai juu yangu.
We bwana we, nini kimekuvutia katika maneno haya?
Ya.
Nini kimekuvutia?
Xavi ni legendari katika mpira na yupo katika prime ya watu wa Catalonia.
Ni kweli kabisa. Samahani nikukatisha. Hivi Xavi alikuwepo wakati ule Barcelona na imfunga Manchester United na kocha Fergie anatetemeka.
Achana nayo mambo.
Tuache haya.
Achana nayo. Achana nayo.
Alikuwepo.
Tusikumbushie makaburi.
Basi chai upate.
Tuangalie taarifa nyingine.
Na Mangasolo Edward, nafikiri tuishie hapa, habari ni nyingi sana. Ni waache nyinyi hapa muendelee kuburudika na studio hii kubwa kabisa ya sports ambayo imekuwa ikifanyika hapa, hata build up za michezo.
Asante Ally Bakari.
Ndio.
Ukipata taarifa nzuri ya Manchester usiache kuja nayo. Ukipata taarifa ya Arsenal ambayo inahitaji
Ina tashwishi.
kuzungumzwa njoo nayo. Taarifa ya Chelsea njoo nayo.
Ndio.
Liverpool njoo nazo.
Okay, basi sawa.
Yes.
Hizo relegated
Tunashukuru.
Asante sana.
teams.
Basi mimi niondoke kama nilivyokuja kwa kukupa mkono.
Chai upate, lakini umegusia mambo ya kutetemeka Ferguson bwana.
Nimekumbushia makaburi.
Sema nimependa sana mwishoni ulivyomalizia na Ferguson anatetemeka. Wewe utafika mbali sana.
Ule tumtoe.
Wewe si unajua daraja limevunjwa.
Azam TV, burudani kwa wote.